Mtazamaji bwana, comment zimemwagika za kutosha baada ya MWIJAKU kuwapa taarifa wadau mbalimbali na mashabiki wa HARMONIZE Konde Boy kwa tukio ambalo HARMONIZE amelifanya bwana, kuwapatia watoto ambao walikuwa na uhitaji, amewanunulia bima za afya. Kwa hivyo basi watoto hawa bwana wana uwezo wa kutibiwa bure. Umeona bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline na MWIJAKU of course amevionyesha hivyo kitu hicho ambacho HARMONIZE amekifanya waziwazi. Basi hapa bwana, wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kutokana na hiki alichokifanya HARMONIZE Konde Boy kuwapatia vijana takriban zaidi ya 20 bima ya afya. Vijana hawa ni vijana ambao wana uhitaji. Kwa hiyo basi kama amewafanyia mchakato huo, ina maana kwamba itakuwa ni rahisi kwa kutibiwa bure. Wadau hapo bwana wamekuja kuweka maoni yao, na HARMONIZE amefanya tukio hilo akiwa yuko nyumbani kwake katika nyumba yake mpya kabisa ya Konde ambayo ipo maeneo ya Mivumoni jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa bwana, kuna mtu hapa ameandika shukrani sana Konde, kwa sababu kwamba bwana, kwa kweli hapa HARMONIZE huna baya. Mwingine huyu hapa ameandika mashallah. Mwingine anasema bwana, hongera ndugu yetu hapo umetisha. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, hongera sana kwake HARMONIZE. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, Mungu akujalie akuzidishie HARMONIZE pale ulipotoa basi uzidishiwe maradufu. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana MWIJAKU, naona wewe unazidi kumshawishi mwenzio aoe, acha bwana afanye amali njema, akijisikia kuoa atafanya hivyo. Mwingine hapa amesema kwamba bwana kabisa, bwana Konde umetisha. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, hii nyumba ambayo HARMONIZE amewaita hawa watoto kuwakabidhi hizo bima ni ya kwake kweli, na lini ameanza ujenzi? Okay, so tukizungumzia issue ya jengo la HARMONIZE, of course bwana, hili ni jengo lake kweli na lina takriban miaka 3. Umeona bwana, hajaanza kuposti leo wala jana, na kakake ndo amekuwa anasimamia ujenzi huo. Hili ni jengo lake bwana, linapatikana sehemu za Mivumoni jijini Dar es Salaam. Yani kama unaenda kwa Mama Dangote kule Madale, basi unaingia njia ya kulia. Kama unaenda Tegeta huko bwana, unaingia njia ya kulia bwana, basi moja kwa moja huko ndipo jengo hilo la HARMONIZE lilipo Mivumoni bwana, jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo jengo kweli ni la HARMONIZE na sasa hivi liko katika hatua za mwisho kabisa. Nadhani hapo ameshapiga mpaka plaster, rangi na kila kitu, yani finishing ameimaliza. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako. MWIJAKU bwana amefanya jambo kubwa kweli kweli kuonyesha mema ambayo HARMONIZE ameyafanya.
Hongera Konde ndugu yangu. Watoto mmepata kaka mpya. Hongera ndugu yangu, Mungu akutunze. Sio wote wanafanya. Hebu inueni kadi zenu. Tazama kadi hizo. Manake mna uhakika kutibiwa. Mungu akulipe ndugu yangu. Hufanyi kwa sababu ya ujana, lakini unafanya kwa sababu ya kesho yako. Mungu akulinde kwa hicho ulichokifanya. Hawa watakwenda kutibiwa, watakwenda kuishi kwa amani na kutengeneza kesho yao. Kesho kesho kutwa tutapata madaktari, tutapata walimu, tutapata viongozi hapa. Hadha min fadhili rabbi, ndugu yangu, hongera HARMONIZE. Hongera baba. Ungeweza kuchukua hela zako ukanunulia Hennessy tunywe, lakini ukasema hapana, hawa watoto wanataka kutibiwa. Haya ndio maisha ndugu yangu. Wengine wanajenga nyumba na mweka hapo, na mwaka ndugu yangu umeniumiza. Umeniumiza nisikufiche. Watoto nimesikia raha. Inua kadi yako ya afya. Inua kadi yako, una uhakika kutibiwa. Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu akubariki Konde. Mungu akubariki babangu.
Naam bwana, hicho ndo kitu ambacho HARMONIZE amekifanya, ni kwamba amewapatia au amewalipia watoto bima ya afya waweze kutibiwa bure. Umeona bwana, ikiwa bado hata hajahamia kwenye nyumba yake, lakini amewaita watoto katika nyumba yake hiyo mpya na kisha akaamua kuonyesha hicho ambacho amekifanya, kuwalipia bima ya afya watoto hawa waweze kutibiwa bure. Pia vile vile MWIJAKU ndio ameripoti hizo taarifa waziwazi, na hapa akaandika baada ya kuposti hiyo video ameambatanisha na caption hapa ambayo inasomeka kwamba bwana, utu na heshima, hongera sana ndugu yangu HARMONIZE, umewekeza kwenye mioyo ya hawa watoto ambao wana uhitaji. Bima ya afya sio kitu dogo. MWIJAKU hakuishia hapo, akaendelea tena kutoa taarifa zaidi kiundani bwana kuhusiana na kile ambacho HARMONIZE amekifanya, akasema kwamba la pili, hongera kwa uwekezaji wa jumba la bilioni 4.6. Hii sasa ndio Kuoshi hii ndio kuishi. Nadhani amekosea hapa spelling, amechapia kidogo MWIJAKU, lakini alikuwa anamaanisha kwamba hii sasa ndio kuishi kwa kuishi kistar, sio unazurula kwenye kumbi za starehe kisha unalala Mburahati. Akasema kwamba MWIJAKU akaendelea hapa kusema kwamba I'm so proud of you Harmonize, unapaswa kuoa kwa sasa, hakuna namna. Jumba hili bwana linahitaji mke tena awe mfipa. Ameandika hivyo MWIJAKU. Na mtazamaji bwana, mambo ni mengi, mambo ni mazito kwelikweli huko mtandaoni. Jambo linazidi kushika hatamu bwana. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi bwana, this time around, baada ya muda mrefu sana kupita, ni situation ambazo zinamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, baada ya kuamua ku release kama unavyoelewa na album yake bwana inaitwa 31, na muda mrefu sana alitangaza kwamba ataitoa, lakini siku zimekuwa zikienda, mwaka umepita, watu wengi sana walikuwa wanasubiri waone album mpya kabisa ya Harmonize. Maana tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa akiachiaga album mfululizo, lakini hivi karibuni bwana kidogo ameamua kusitisha uachiaji wa albamu mara kwa mara, yani amepunguza kidogo ile speed, kwa sababu nakumbuka kwamba almost kila mwaka lazima Harmonize aachie album, lakini this time around bwana kidogo ameamua kurudi nyuma, kusuasua kidogo kwenye swala zima la release ya album zake. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo obviously vimemake headline huko mitandaoni, lakini pia vile vile ni kwamba Konde ameamua bwana tangazo rasmi kwamba ujio wa albamu yake unakuja, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize aliipa albamu yake jina la 31, akiwa ilikuwa ina maana kubwa sana kwamba katika maisha yake ile ni albamu ambayo inahusiana au inazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka alivyofikisha umri wa miaka 31. Na Harmonize aliweka bayana kabisa kwamba sababu ya yeye kuita albamu yake 31 ni kwamba bwana tokea alivyozaliwa anadai kwamba amejifunza vitu vingi na ndio maana akaipa jina hilo, na alikuwa amepanga rasmi kwamba aachie albamu hiyo mnamo alivyofikisha miaka 31 mwaka uliopita, miaka kama miwili iliyopita, lakini mwisho wa siku bwana ni kwamba mambo yamekuwa mengi, mambo yameingiliana. Kwa hivyo basi Harmonize bwana ameshindwa kurelease albamu hiyo kama the way ambavyo alivyokuwa amepanga kwamba kipindi na miaka 31, sasa hivi ana zaidi ya miaka 33, lakini still bado ameamua kuiachia albamu yake hiyo ya 31 ikiwa na jina hilo hilo la 31, sio kwamba labda amebadilisha eti 33 kwa sababu ana miaka 33 sasa hivi. Hapana, ni kwamba anaita jina hilo hilo la 31 kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali, kwa sababu albamu hiyo bwana anazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka kufikisha miaka hiyo 31. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi hapa bwana ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinafuatiliwa zaidi ni hiyo release ya album yake Harmonize Konde Boy, na kama unavyoelewa kwamba albamu hiyo bwana inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Ameshaanza kuachia baadhi ya single kabla ya uzinduzi wa albamu hiyo rasmi, lakini ndio hivyo sasa, kumekuwepo kuna ups and downs, kumekuwepo kuna vitu vingi sana vimeanza kuzungumzwa, lakini pia vile vile ukiachana na vitu ambavyo vimezungumzwa bwana ni kwamba Harmonize Konde Boy amepitia wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vyeusi vimemkuta ambapo watu wengi sana wamevizungumzia kwamba bwana kwa namna moja au nyingine bwana Konde bwana inasikitisha kidogo hii issue ambayo imetokea. Kuna hizi habari za kuhusiana na moja kati ya matukio ambayo yalimeki headline huko zamani, matukio ambayo kusema ule ukweli bwana ni kama vile yali affect kwa kiasi kikubwa sana career ya Harmonize Konde Boy. Nadhani unakumbuka kwamba kuna zile video zake za utupu ambazo alikuwa ametuma kwa binti wa mpenzi wake ambaye ni Kajala, yani binti yake Paula. Zile video bwana kiukweli zili affect sana career ya Harmonize kwa sababu madili kadhaa yalisitishwa baada ya zile video kusambaa. Bwana akapoteza ubalozi katika makampuni makubwa. Kwa hiyo hizi ni drama ambazo zimetokea bwana kati kuelekea uzinduzi wa album hiyo ya Harmonize, watu wameanza tena kufufua makaburi na kuanza kukumbushia vitu ambavyo vilitokeaga huko zamani kumuhusu yeye. Lakini pia vile vile kuna history ambayo tumeielezea hapo awali kwamba kuna kumbe inasemekana kwamba Harmonize bwana na Paula walikuwa wana mahusiano kabla ya kuwa katika mahusiano na Kajala. Hii ni issue ambayo alizungumza. Kuna hii A-list podcast ambayo ilikuwa imeanzishwa hivi karibuni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hawa ma A-list celebrities hawa wakina Kajala, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel bwana wana podcast yao ambayo inaruka DSTV. Sasa humo bwana ndipo Irene Uwoya akatoboa hiyo siri kwamba Kwamba Harmonize na Paula walikuwaga na mahusiano huko zamani kabla ya Kajala, lakini baada ya Paula kwenda shule bwana, ndio hivyo tena, Harmonize akaamua kufall in love na Kajala na mwisho wa siku wakaingia katika mahusiano, lakini ilionekana kwamba hawa wawili bwana walikuwa kama vile alikuwa labda hawaja move on. Sasa na ndio maana huko baadaye, baada ya mahusiano kupamba moto kati ya Harmonize na Kajala, Harmonize akataka tena kurudi kwa Paula kupasha kiporo. Kwa hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewabakisha watu wengi sana mdomo wazi, wadau mbalimbali huko mitandaoni wamebaki mdomo wazi kwamba baada ya kuthibitishwa kwamba kumbe inasemekana kuwa Harmonize na Paula walikuwa na mahusiano way back before ya Harmonize kuingia katika relationship na Kajala. Kwa hiyo drama ndo kama hizo zilizoibuka kuhusiana na hao wawili au kuhusiana na Harmonize katika kuelekea uzinduzi wa albamu yake, lakini pia kuna changamoto ambazo tumezizungumza kama ulivyosikiliza katika video zilizopita hapo awali, ni kwamba tumeelezea kuhusiana na changamoto za Harmonize. Hizi ni changamoto ambazo zimekuwa zikimuandama mara kwa mara, kwa sababu kila akiachiaga ngoma mara nyingi huaga kuna watu huaga wanazishusha ngoma zake, na hivi karibuni of course Harmonize amerelease tena single nyingine, lakini hiyo single nayo pia imekutana na changamoto zile zile kwamba imeshushwa huko YouTube. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimuandama Harmonize kwa muda mrefu na ni jambo ambalo huaga linamrudisha nyuma kwa kiasi kikubwa. Kwani Harmonize bwana ni moja kati ya wasanii ambao ana invest sana katika career yake ya muziki, alafu anapoachia